What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am here in Vihiga. We are here. I know when I shoot this video, none of you can, most of you will not remember this house because we have really changed it. This is our painful story in Vihiga. This is a house that we were on a journey of changing its roof. We started by changing its windows. Now we have changed its roof and given it a new look. You look at our house, it's coming out nice, and it's also telling us something that when you give us opportunity to work on your project and be free with us, probably we are likely to wipe your tears. I understand most people out there have undergone a lot, mpaka ile mauchungu watu wamepitia, wakiangalia hii mambo ya ujenzi imekuwa mzito sana. Our house here has really changed. You look at that roof, tumeweka ile huwa tunaita kwa lugha yetu high roof. Ukiangalia ni mabati sasa, nyumba iko na roof mzuri, roof ina make sense kidogo compared with what was here. That this is what we are likely to do for you if you give us an opportunity to work on your amazing project. So nataka niende around, I show you the house. The house has really changed. Even inside, ukiangalia sasa una feel sasa you are in a house. Na hiyo inanipea ruhusa ya kujisifu kidogo. The kind of work that we always do is always amazing. I, with my team, I always ensure that when I'm given an opportunity to work on a project, I do it as if it's mine. Mimi nakufanyia kazi nikijua ipo siku utaangalia useme, "Isaac, you did a good job and you can get this client umfanyie venye ulinifanyia." So this is our amazing house. You look at it. Roof saa imesimama vizuri, not sure. Wacha nisimame hapa juu vizuri so that people get to see our roof. Look at that roof. Very amazing. Ukiangalia tamu sana. Sawa sawa. So I want to go around the house niwaonyeshe tu ile kazi yenye tumefanya hapa. It is an amazing job. And it is telling us something that when you will decide to do your roof, lazima ujue na uensure that whoever is doing your roof anaifanya vizuri. Roofing starts with the workmanship. Number two, the type of material that you are also using. Usichukue tu mbao zozote. I understand most people here are out here for saving. So unasikianga tu mtu anataka kufanya roof, unaanza kusikia sijui ako na miti gani, miti gani, anataka enda katekate. So ule wa kukata miti ndiye anaanza tu kumess nyumba kwa sababu anakata mbao zingine hazi make sense. But that aside, our client was not in that category. However, whoever had done his roof hakufanya ile kazi mzuri, na sisi pia tuseme tumefanya kazi mzuri zaidi, but you can see it is at least roof, high roof. Hii hata leakage ikikuwa utapata ni minimal, sawa sawa, kwa sababu I always give my client an opportunity to observe that house. Like now, juu kunanyesha huku Western, nimeambia client vijana wake wanafaa wakae hapa ndani kukinyesha, so that in case they detect any leakage, wananiambia, inakuwa corrected on time, sawa sawa. So tunasema pia tunapeana guarantee, wanaita guarantee ya some period, warrant, I mean, sorry, warrant ya some period ya kuobserve roof yako kuensure that it is in order, sawa sawa. So I want to go around the house niwaonyeshe tu nyumba yetu and also tell you some of the things that I think if our client will do, it will help him kupanguza machozi. You know, it's painful when you invest in a project and when you come back ukiangalia unapata haijaingiana venye ulikuwa unatamani. For me, Isaac's Insights, I'm here to help you with your construction services. Ukiwa na safari ya kujenga, my number is 0790 93 28 78. 0790 93 28 78. One thing for sure is that if you don't do your roof right, it will be very expensive at the end of the day. Unaweza kuwa umepata fundi hapa na kuambia mpatie 20,000 akufanyie roof yako, lakini unapata umefika mahali mpaka sasa mabati hata ulinunua pesa mingi inakuwa spoiled.
Sawa sawa. So you ought to be very keen when you are planning to do your roof. Sawa sawa. We offer those services across the country. We have been in different parts of our country na bado tunaendelea. I want to go around niwaonyeshe nyumba yetu hapa. It's a very nice 3-bedroom house. I think now this is a house that you can tell your friend that unaweza jenga nyumba kama hii na aseme yes. Sawa sawa. So I want to go around niwaonyeshe hiyo roof venye imefanyika, nirudi ndani niwapatie tour ya nyumba so that you get to see our house. Nyumba yenye ilikuwa imeliwa na nzige imerudishwa. Sawa sawa. So let's go tuone tu nyumba yetu. It's an amazing 3-bedroom house. Look at it. Madirisha ndio sasa siwezi control kwa sababu lintel liko hapo, na ukitoa hiyo utakuwa na, ni kama utakuwa una redo that house afresh. Sawa sawa. But we have little things. Ukiangalia ile ukuta inafanya kukunywa maji. But I have 1, 2, 3 things that I think if we do, our client tutamfuta machozi. Sawa sawa. So let me go around niwaonyeshe tu ile kazi imefanyika hapa. This is our amazing 3-bedroom house. Look at that. Tulifanya kuinua, by the way. Tuliinua nyumba yetu kwanza kwa sababu ilikuwa chini sana. That's why unaona pale juu tumejenga mawe zingine kuhakikisha tu hiyo urefu inakuja sawa sawa. And all this, it's always done under me. I understand we have someone who will say wewe hata hufanyi kitu, but you ask the fundis, they will tell you that the mastermind. I am always there to ensure that we achieve some of these amazing dreams. Sawa sawa. So unaona nyumba ina dalili za kunywa maji. Sawa sawa. But we know how to control it. Number one, tunajaribu tu kucontrol hii, hatuwezi control 100%, lakini pia we also need to understand that before we did the roof, mvua ilikuwa inanyesha huko ndani direct, so there is possibility ile maji ndio imefanya nini, imepanda, si ya huku. Sawa sawa. Lazima pia tuwaambie watu wapate kujua, mtu asiseme hey, hii nayo inakunywa maji sana. But these are some of the disadvantages if you don't raise your foundation. Roof sasa hapa hata siwezi ona juu. Kuna ile kamera mliniambia ninunue inaitwa drone. Nitakuwa nainunua, ni kapesa tu tunaangalia. Oh, I was told hii kitu kidogo, I think it can be fixed na plumber. Tutaangalia venye inafanyika. Ni kama mbao iliangukia tank. So this is our house. If you look at it from this side, acha nisonge huku tuione from this side. This is our house from this side. Look at it. Very amazing. Imeingiana vizuri saa hii. It's a high roof on its own. Sasa hata ukiingia ndani saa hii, it's very cool. Iko imetulia sasa. Nyumba tunasema imetulia. Hapa nayo maji iliingia. Hey. Now what will I be doing? Maybe just to explain that briefly. You see, wacha nisimame hapa. Unaona what I'm thinking that will help us control this kind of water ni this side. I'm trying to advise our client that we get this ground level irudishwe chini kuja itoshane na hii hapa. Hii ground level ndio tutumie kwenda huko juu so that itoshane yote vizuri. And then on that side tunajenga retaining wall na foundation stones from that point running to this side to avoid cases at maji imetoka huko juu ikakuja huku. So tunajaribu kuavoid hiyo, halafu tunaitengenezea hiyo maji yenye itakuwa inakuja, lazima tuitengenezee drainage hapa. Tunatengeneza tu drainage mzuri yenye sasa ikikuja inapita, and then we'll do what we call stone pitching hapa. Kama client ako na nguvu, we can do stone pitching so that hapa pia maji haipate nafasi ya kukaa. Yaani shida yetu hapa ni maji isipate nafasi ya kukaa. So we'll be trying to do that. We get this level right, just to, yani ni njia tu zile za kusaidia client. But for you, if you have not built your house, someone said that I always say as if you don't use my services, we will do your house wrong. No, that's not the case. But I'm saying if you're watching my videos, then you don't have an excuse to undergo such expenses later. What you can do, or what we can do as a people, is we can control this but by doing your foundation right, doing your walling right, and doing your roof right, so that we avoid cases that we are in here. So come with me, I give you a tour of our amazing 3-bedroom house. It's one of the unique plans.
And you are going to see that plan now. Sasa juu roof ni mzuri, hata hii plan mnataka kuiona vizuri sahi. Unaona hapa inaingia hivi, tunakuja hivi, tunakuja tunaingia. Ndio hiyo hapo. This is our sitting room. Look at that. This is our sitting room. These are waste zenye zimetoka kwa mabati. Ndio hizo, ndio hiyo hapo. Haya, so this is our sitting room. Look at that. Our client built a very nice house. Ukiangalia hiyo sitting room imeingiana vizuri, iko kubwa vizuri, very spacious. I think it's a dream of each and every one of us, at least kupata such a dream, such a house. Sawa sawa. And being me or being whom I am, some of the things that I'll be asking my client to consider, I understand they always bring beauty. But for this case, ukiangalia hii nyumba, inakuwa vizuri tu hizi arcs zitoke so that ikuwe straight, yani ikuwe square hapo 90 degrees na 90 degrees, because the moment unaona, the moment unaleta hii arc hivi, hii ni narudi chini, narudi chini, hata mtu akipita hapa inaweza mgwara, but tukipata square itakuwa kwa hiyo level yote hapa inakuwa square vizuri, tena huku inaingia square vizuri. Those are just suggestions, they are not official position or what the client is going to do. For me, I only advise. Nasema maybe let me return in Kiswahili. Hizi sasa hii ni gani? Hii mnaita aje? Hizi arc kwa Kiswahili, walimu wa Kiswahili, this arc, they are always good for houses. Hata nyumba mingi mnaona sisi huwa tunaweka. Lakini ukiangalia hii nyumba vizuri, hiyo arc inakuwa ni kama sasa imerudi chini sana. So tukiiweka square ile ya 90 degrees, 90 degrees I simply means ikikuwa kama hii, yani hapa imekuwa 90. Hapo ikikuwa 90 vizuri, hapa ikuwe 90, hapo ikuwe 90 vizuri. Mtu akiangalia huenda asifeel, huenda mtu asifeel nini hiyo the nyumba kukua chini kidogo. Because look at where our ceiling is going to be. Unaona mali hiyo, hizi ni ziko, hizi mbao ziko hizi za chini. Hapo ndio ceiling yetu inaenda kukua. Which means ukiweka tukifanya blundering, kwa sababu what we are now going to do is we are going to plaster our house well to ensure that at least this wall na ya juu inaingiana vizuri. Tunaenda kuiplaster vizuri, alafu after plastering tutaweka blundering. Blundering mbao zetu zikiwa hapo juu, ukiiweka vizuri, look. Na mnajua, wacha nisimamie huku ndio muone vizuri. Nikisimama hapo huenda mtu anaona ni fupi. Mnaona hiyo height? Perfect height. Perfect height. And then you look at our roof, pia tumeiweka juu. It's on a high roof. Not sure if you are seeing this. Yani mimi natamani mkuwe mnaona venye mimi naiona na macho ya nyama. Sawa sawa. So this is our amazing sitting room. Ukiangalia hapa iko sawa, and then we have our dining here. So ukitoka nje, ukitoka from our front porch which is this one, unakuja hapa, tuko na hii space hapa hivi, sitting room, and then tuko na nini hapa? Tuko na dining. This is our dining, and then from the dining we have our kitchen. We have a corridor, of course, corridor taking us to master bedroom that side of the house. But here we have our amazing kitchen. Here it is. It has a small pantry here, which is a perfecto, ukiangalia vizuri. And then tuko na hii rear porch. This is our rear porch also, very amazing. Iko sambamba. Ukiangalia grill tulichoma hapa mzuri, sawa sawa. And then we come on this other side. Let me go. Mnaona sitting room iko huko. Narudi hapa, we have I think this is our laundry, if I'm not wrong. That's our laundry. And then we come here, this corridor ushers us. We have our first bedroom here. This is our first bedroom. Very spacious. Ukiangalia it's very spacious na iko na space ya wardrobe hapa. Sasa hii nyumba sasa ina make sense, my good people. As much as madirisha nje inaweza kosa kutupatia, but it's now making sense. And then we have our common washroom here. Ndio hiyo hapo, tamu sana. And then we come here, tuko na Tuko na nini hapa, second bedroom. Look at it also with its space here. And then we go on this other side. Tunakuja sasa kwa master. This is our master bedroom also. Good enough, spacious. Iko kubwa, ni venye tu ukuta imeingia hapo, mtu anaweza kosa kuona, but whichever side you put your bed, you have enough space. Remember, nini yako utakuwa unaweka hapa, wardrobe iko hapa. Sijui hapa nayo mtu wa stima kitambo alikuwa anafikiria anaweka power center ama nini. I may not understand that, but one thing that we are also going to redo ni hizo mambo za piping. Nilikuwa nafikiria ni kitu tunaweza sema tukuje tuanze kuunganisha, but mambo ya stima si mambo ya kucheza. Ni heri tufanye tu, turudie tu, tuweke pipes hapa vizuri, tuweke pipe irun vizuri tena hapo, then kwanza kuunganisha hapo kwa hewa inaweza kosa kuplay purpose. And the main reason why you are here, hatuko hapa kuharibu, lazima tuitengeneze vizuri, sawa sawa. So tutakuwa tuna redo mambo ya piping. My client, I'm sorry, hii ni uchungu, but the best advice I can ever give, unajua stima si kitu ya kucheza nayo kama hizi vitu zingine. So piping hapa inabidi tu redo so that tuna redo tu, tuna toa tu hapa mtaro vizuri, tunaweka pipe zingine vizuri and then tunafunika sawa sawa, kwa sababu hizi zikishakatwa hatuwezi anza ku, you know, you can't play with electricity on your house. So lazima ama not lazima really, but according to me and what I know about electricity, you know, I'm that one person who did electrical engineering power option, so I know when I say that authoritatively. Sawa sawa. This is our common washroom. Iko, not common really, master washroom. Iko hapa sambamba. We will also be looking at it tuone. Ilikuwa imesetiwa ni kama walikuwa wanataka ile main ikuwa hapo, then hii bathroom, then this is hand wash. We'll be looking at that. For water, we may play with it around because it's not a threat, kwa sababu unaona hizo pipe, hiyo inaweza chomelewa ingine hapo na iende juu. Tena hii inaweza chomelea hapo ingine na ipande juu, ichukuliwe na juu, but not electricity ni ngumu hizi piping. Sawa sawa. So this is our master bedroom and this is our house. Nyumba yetu iko hapo. I think we are done with this beautiful face ya roofing. We have a lot of takeaways from this project that each and every one of you should put in mind when you are starting your journey of construction. You can see the kind of waste that is here. Wametoa mbao mingi sana. Mnaweza ona hata juu tuliongeza mawe zingine mbili. Mnaona? So this is not a child's play. Na unajua mabati zilikuwa na tumezitoa zikaenda zikaenda hivyo. So it is also essential that as we do this, let's all learn, tujaribu tu kujifunza, tujue tukianza safari ya ujenzi, it should not be a guesswork between your work and workmanship. Ile kazi unafanya ukianza safari ya ujenzi, mimi naomba ujue si kitu ya kubahatisha. Usikuwe unaanza kubahatisha na nini ile my Luhya people, they always say, for those of us who are bred in the villages, wachana na watown, watown wanajua mambo ngine ngumu kidogo. For those who are bred in the villages, they know this thing that we used to say, and you will allow me to sing today because today I am a musician. Nengwena, nengwena, shakatete katalala, we. I am becoming a musician, but the song literally says that you have the options. Mtu amefunika mkono huku, mwingine amefunika huku mkono. So hii iko na pesa na hii haina pesa. So unaanza kujiuliza, nichukue hii ama nichukue hii, nichukue hii ama nichukue hii, nichukue hii ama nichukue hii, nichukue hii. You can cry at the end of the day. Construction, you have to see someone's work to give them opportunity to work on your project. Good people, up to there I say thank you. Thank you for giving that view. Kuona tu hiyo video imenisaidia kwa sababu Itafanya YouTube iambie mtu mwingine Isaac's Insights anaweza kufanyia roof yako vizuri. Isaac's Insights anaweza kukufuta machozi. We are here on a journey of futering our client machozi. Lazima tutampanguza machozi tukifanya some of these things that we are saying. Tukuje hapa tufanye plaster hapa vizuri, hiyo mawiring, mapiping zifanyike vizuri, tufanye nini vizuri, tufanye blundering, nyumba itafanyiwa finishing. Mtu akiangalia, angalia nyumba yetu sasa ni mrefu. Mtu akiangalia nyumba baadaye hataona machozi. Our client akirudi Kenya atafurahia kwa ile kazi yenye tutakuwa tumemfanyia. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. That is our project in Vihiga. A project that was a painful one, but I can say authoritatively that it is changing. Ningekuwa na kamera ya madrone ningewarushia juu muone hiyo roof venye imetokea vizuri. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you.